Yesu alipowapeleka Yohane, Yakobo na Petro mlimani na kugeuka sura, akaonyesha mng'ao wake, utukufu wake, mpaka kina Musa na Eliya wakatokea, na Mungu akatangaza kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Unajua hili ni somo zuri sana kwetu. Unajua Petro baada ya kuonyeshwa haya utukufu huu wote huu, unajua muda sio mwingi, wakati wa mateso, Petro atakuja kusema si mimi, atamkana Yesu. Lakini baadaye tena atakuja kutubu na kumrudia Yesu. Yesu pia atamsamehe. Haya ni somo zuri sana kwenye maisha. Unajua kuna wakati tunapata mng'ao fulani hivi, tuseme naweza nikaufananisha siku ya mng'ao, tunaweza kufananisha na siku pengine ya ndoa. Siku ya ndoa unajua ni siku ya mng'ao. Wanang'aa, tuseme mnang'aa sura yani, tuashumu kwamba ni siku ya utukufu, yani kila kitu, yani mnafanya tukio ambalo linashuhudiwa mpaka na ndugu zetu wa damu, ndugu zenu wa damu wanatoka huko na wapi wanafanya sherehe, yani ni siku ya tukio la kukumbukwa ambalo muda si mrefu hupaswi kuja kusema si mimi, unamkana mwenzako, unamsaliti, yani unamsaliti mwenzako. Mfano mimi kama padri, siku ya mng'ao wangu ni ile siku ya upadri ambapo nilikuwa nimepadrishwa, sasa nikaimbiwa litania mpaka na watakatifu, yani siku hiyo nimevaa kanzu sijui mpya na nini, watu wanapiga vigelegele. Hii ndio siku ya mng'ao ile. Pengine ni sister amefunga nadhiri za milele, nadhiri za kwanza, yani ile ndio siku ya mng'ao. Sasa unatakiwa ukumbuke haya aliyokuonyesha Mungu. Usije ukafikia mahali ukaanza kusema si mimi, ukaanza kumsaliti, ukaanza kuishi maisha tofauti na yale uliyoahidi, maisha tofauti na yale ya ndoa uliyoahidi. Wengi pengine wameishia kusaliti na kusema si mimi na kufanya mambo mengine tofauti. Leo tutiwe moyo, tumwombe Mungu atusaidie. Pale mahali ambapo tumewasaliti wenzetu, pale mahali ambapo hatujaishi kwenda na maagano yetu, pale mahali ambapo tumesahau ile tukio la kung'aa, tukaishia kwenda kufanya dhambi, tuombe Mungu atusaidie, turudi tuwe kama Petro. Kumbuka Yesu alimsamehe, na sisi tuwasamehe wale ambao wametusaliti, ambao pengine tulishajitoa tukaonyesha mambo makubwa sana, lakini wakaishia kutusaliti na kutugeuka. Sisi wenyewe tujitahidi kuwasamehe, tuwe kama Yesu. Yesu alikanwa hadharani mbele za watu, si mimi, mara tatu. Hebu fikirie. Lakini mwishoni akaja kumsamehe Petro, bado tena akaja akampa madaraka ya kanisa. Wewe ni Petro, unajua mwamba utajenga kanisa langu. Yaani ni upendo, ni hali ya kusamehe ya Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha. Na sisi pia tulishageukwa, pengine au tulishageuka tukavunja nadhiri zetu, tukavunja usafi wa moyo. Lazima tumwambie Yesu, sisi tunakuja kwako, tunaomba tena utuhurumie. Umeng'aa, umetuonyesha utukufu, lakini sisi tumeshindwa kuishi kama unavyotakiwa. Tumekuwa kama Petro, tumevunja, tumekukana, tumesema si wewe, si mimi. Basi turudi, tumrudie Mungu. Hata kama umechafuka, umefanya nini, usijilaumu sana. Amka, Mungu anakusubiri. Dominika njema.